Nasindikiza wageni. Sasa wakati narudi nikafika darajani hapo nikasimama kwenye machuma yale. Sasa kuna kosta ikapita. Sasa kosta ilikuwa speed, inaonekana ile kosta ilikuwa imepishana nalo kule juu. Sasa nilipofika mitaa hiyo hapo, ile kosta ikaniingiza hofu. Mbona kama daraja limetetemeka sana? Nikawa nataka kukimbia kuvuka tu kwenye hii daraja. Ndio gari imetoka kule inashuka speed. Ikajaribu kukunja hivi. Baada ya kujaribu kukunja ikajibenua ikawa inatembea hata hizo upande mmoja, baadaye ndio ikapaa ikawa imeshapa huko moto ukaruka juu. Kwa mimi nikaanza kukimbia baada ya moto kama unapaa juu mimi nakimbia huko. Kwa sababu kulikuwa na raia mwingine alikuwa amesimama upande huo, naye kaanza kukimbia juu, kwa mimi nikawa nakimbia chini, basi moto ukapotelea pale. Ndio nikatulia dakika ngapi, moto ulipopungua ndo nikaanza kurudi kuchungulia, nikakuta moto unaendelea kuwaka, ndo raia akaanza kujitokeza sasa.
Mtu pale anaonekana kabisa ameungua, na kwenye gari inaonekana alikuwepo mtu mmoja ambaye ni dereva tu. Hiyo kampuni inachukua dereva tu, haichukui conductor. Hapa hili ni eneo baya sana, ni serikali ituchukulie, ituangalie kwa jicho la tatu, maana hii sehemu watu wengi wanafia hapa. Hii eneo baya sana hapa. Hii gari kama ya pili saizi kwa mwaka huu.
Maanake pale ni paa, unasikia? Ndani kaenda mpaka ng'ambo. Yaani gari ingegusa maji, ingebaki majini. Ingekuwa labda iko majini, mafuta na mwagika hadi majini, maji yangeshachafuka. Lakini gari ni paa au ilivyopaa hii gari, ndio maana paa ikaanza kuwaka moto kwa sababu ya kujitikisa kwenye mafuta.
Okay. Okay.
Imejitikisa mafuta, maana gari na mafuta, ni like oil ya mafuta kutoka Dar mpaka huko. Nenda Kyela.